Tano za wana. Tano za wana. Kupita J&R Mtita TV.
Tunaomba dua Mungu tupe riziki, tukikamua tunakamua, hatutaki kiki. Nimerudi tena tena kwenye chati, spidi kama duma, mwendo moto bati. Back hapo hapo. Back to the point, J&R Mtita TV, na hii ni Tano za Wana. Siku ya leo tumedrop Mbezi Beach. Au vipi bana? Tupo hapa Konde Gang Music Worldwide, tumekuja kupiga story na mwanetu wa maajabu, watu wanamfahamu kwa jina la JABULANT, photographer wa Harmonize. Nachoweza kusema tu usitoke mbali na sisi, baki hapo hapo uweze kufahamu ngoma zake tano anazozikubali JABULANT kupitia Tano za Wana. Enjoy.
Tano za wana.
Hii ni Tano za Wana, kama kawa kama dawis, tunaendelea kupiga story na mastaa mbalimbali kuweza kufahamu playlist zao, ngoma ambazo wanazipenda kuanzia namba 5 mpaka namba 1. Ila before ya hiyo kitu tunapata nafasi ya kupiga naye story 1 2 3 hivi kufahamu harakati zake nyingine. Siku ya leo tumebahatika kupiga story na mwanetu mmoja ambaye ni mpiga picha, unaweza ukaita hivyo kwa Kiswahili fasaha, ila wengi wanapenda kuita photographer wa Harmonize, anafahamika kwa jina la JABULANT. Bana, ni aje mzee?
Kama kawa mwanangu, unyama sana.
Upo fresh?
I'm good.
Nimefurahi sana kuonana na wewe mzee, maana harakati nyingi, mara leo nipo hapa, kesho hapa mzee, nivumilie nini, hatimaye leo tumeonana. Karibu ndani ya Tano za Wana kupitia J&R Mtita TV.
Ya, asante mwanangu. Unajua tena harakati za hapa na pale kutafuta tonge. Sometimes tunakuwa tuko hapa, sometimes ndio hivyo tunasafiri, kwa ndo maana nikaku mwanangu subiri subiri, lakini leo Jumapili I think nipo pia, sijaenda popote, ndo kama hivi mwanangu. Yeah.
Haina noma. Mi bwana Jabu, kitu cha kwanza ambacho nataka kufahamu kutoka kwako ni kuhusiana na JABULANT Workshop. Hii issue imefikia wapi?
Hiyo issue ipo na kama nilivyo introduce mara ya kwanza, na nilikuwa nina nia kabisa ya kufanya, lakini hivi ni vitu vyangu personal. Kwa hiyo nimevistopisha kutokana na harakati za ofisini. Unajua nikiwa na vitu vyangu personal siwezi kuviingiza na vitu vya ofisi. Kwa hiyo ilivyokuja kutokea kwamba kuna show sijui nini nini, mambo ya ofisi, inabidi ni stop, alafu nitafute sasa muda sahihi ambao nilihisi ninaweza nikafanya. Niliplan nifanye mwezi uliopita ambao ulikuwa mwezi wa Ramadhani, lakini pia mambo yalikuwa mengi na nini, nikashindwa pia kufanya. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, I think mwezi huu au hata mwisho wa mwezi huu kuanzia hapo nina uwezo wa kufanya hivyo. Yeah.
Target yetu kubwa kuanzisha hii JABULANT Workshop ilikuwa ni nini?
Target sio pesa, kwa sababu ukizungumzia pesa hata kama kidogo, mimi nafanya kazi na ninalipwa. Target yangu ilikuwa ni kushare kitu changu nilichojaliwa na Mwenyezi Mungu kwa washikaji au watu ambao wako mtaani na wanapenda hichi kitu ambacho kama ninachokifanya mimi, I mean, wanapenda kushoot, wanapenda kupiga picha, I mean videographer au photographers. Kwa hiyo nilikuwa natamani kushare kwa sababu naona vijana wengi wananicheck DM, bwana bro, naomba tusaidie. Sasa nilikaa na kamati yangu nikaona kwamba siwezi kuwa namsaidia mtu mmoja mmoja, right? Kwa hiyo ni bora niandae kama workshop ambayo itakuwa tu kwa muda mfupi. Ni kozi ambayo itakuwa ni kwa muda mfupi, like kama siku 5, imezidi sana siku 7, I mean 1 week niwe tayari nimeshamalizana na hilo zoezi. Lengo langu pia hasa nilitaka kuwafikishia, kwa sababu ilivyo ukirudi labda miaka tu nyuma, miaka kadhaa nyuma, I mean, wazazi wetu wengi walikuwa wanaona labda mtoto akijiingiza kwenye mambo ya si upigaji picha, sijui nini, anajiingiza kama kwenye nani fulani, company fulani za wauni. Lakini kwa sasa hivi imekuwa ni tofauti. Sasa hivi kila mtu, kila kijana mtaani anatamani kuwa videographer, anatamani kuwa photographer, kwa sababu anaona kumbe Hichi kitu kumbe kina faida na kinakuweka sehemu fulani, kwa sababu mimi hapa nikijizungumzia, mimi ni mtu ambaye nimetoka kwenye maisha ya chini. Sisemi labda maisha ya chini labda familia yangu ni maskini sana, hapana. Lakini nimetoka huko, familia yangu sio watu wenye hela sana, ni familia ambayo una uwezo wa kula mchana, usiku, asubuhi, lakini hata kama kwa kusuasua, lakini mtakula. Sawa. Najua nilipotoka nimehustle sana, nimepambana sana. I think hata wewe Choti ni mwanangu unafahamu very well mimi nimehustle kwa muda gani kupambania hii nafasi ambayo leo hii mimi nipo hapa na ninafanya hivi. Kuna mtu anaweza akakaa mtaani akaanza kuongea, okay, mshikaji anavimba, mshikaji sijui nini, mshikaji sijui nini. Mshikaji yeye pasipo kujua background yangu ilikuwaje. Lakini mtu kama wewe huwezi ukakaa na watu ukaanza kuniongelea mimi vibaya. Lakini kuna mtu anaweza akakaa na kuniongelea mimi vibaya kwa sababu huyo mtu mimi anifahamu. But mtu anayenifahamu hawezi kuongea hivyo, right? Yeah, kwa hiyo nilitamani kufanya hichi kitu, niwasaidie vijana wenzangu na wenye ndoto na kutamani kufika sehemu fulani. Kwa hiyo hilo ndio lilikuwa lengo langu, sio pesa. Na ndio maana hata ada niliweka 70,000 ya Kitanzania. Ni pesa ndogo sana. Hamna chuo ambacho kinafundisha video production kwa 100,000. Hakuna. Lakini mimi kwa nini nimeweka 70,000? Kwa sababu nimeweka kiasi cha pesa. Mimi ninavyofahamu, mtu ukimtangazia pesa anakuwa ana respect, tofauti na mtu ambaye ukimwambia bwana ninafanya tu bure free, mtu anakuwa hawezi kuliwekea hilo jambo kama ni jambo kubwa sana, hawezi kurespect. Lakini nimeweka pesa ili mtu akae na kurespect hicho kitu ambacho nitakachomfanyia. Yeah.
Target yetu ilikuwa kuweza kuwapata watu ndani ya Dar es Salaam, nje ya Dar es Salaam, pia hata nje ya nchi pia. Sasa kwa mfano watu ambao walikuwa ambao wanatoka nje ya Dar au nje ya nchi wangefika hapa katika hiyo JABULANT Workshop, ulikuwa umepanga sehemu ambao kwamba watafikia, wataishi hapa, au ulipanga kwamba mtu akishafika hapa hiyo 70,000 mambo ya kukaa utajitegemea mwenyewe, kula wewe mwenyewe, kila kitu wewe mwenyewe, au hiyo 70,000 ilikuwa inakaa ndani ya umumu?
Okay, ngoja nili explain vizuri hili swali. Ni swali zuri sana. Kwa watu wa nje ya nchi, nje ya Dar es Salaam, nilikuwa nina target kuwafanyia like online. Ni darasa ambalo linakuwa online. Kama mtu yuko hapa hapa Dar es Salaam au yuko nje ya Dar es Salaam lakini ana uwezo wa kuja katika hiyo siku sahihi ya darasa, ana uwezo wa kuja na kuhudhuria. Lakini kama mtu yuko nje, kwa hiyo nilikuwa ninaangalia ni watu wangapi, ninaangalia na muda wao na muda wangu pia, ili niwe ninawafundisha online. Hiyo ndio ilikuwa target yangu. Na watu walifika wengi, takriban watu 100. Yani in short walishajiandikisha kabisa na nishawapa fomu zao. Watu waliokuwa nje ninawatumia kwenye email, wana sign, wanarudishia, na pia ninapiga muhuri, nina hivyo. Kwa hiyo niliplan watu wa nje ya Dar es Salaam niwe ninawafundisha online, ila wa hapa ambao wapo hapa kwa tungefanya physical.
Zoezi letu tumelisogeza mbele kama miezi miwili ijayo mbele, si ndivyo? Sasa kwa wale ambao walishatanguliza zile 70,000 zao uliwapangaje?
Kwa sababu watu wote ambao walikuwa tayari wameshajiunga, nilifungua group. Group lao lipo, ninalo na namba zao zipo humo, na update huwaga ninawapa kila baada napoona sasa mambo yangu yapo hivyo, sababu kila mtu, bwana bro, mbona kimya, ratiba tupate. Kwa hiyo huwaga ninawapaga feedback kila baada ya muda na kujiangalia mimi nipo kwenye mazingira gani. Yeah. Kwa hiyo namba zao watu wote ninazo na wapo kwenye group tayari official. Hata naweza nikakuonyesha hapa, mtu asione labda kwamba ninawazingua. Inaitwa JABULANT.
Labda kwa wale ambao walishatuma pesa hawajawahi kulalamika hata siku moja kwako kwamba bro, vipi mbona pesa umechukua na bado mazingira hayaeleweki?
Group ni hili hapa, na watu wote ambao walijiunga wapo humo. Ili group lipo JABULANT Workshop ili hapa kama mnavyoliona. Kwa hiyo details zote zinatoka humo.
Hapo tunazungumzia sasa kwa wale ambao walishatuma pesa hawajawahi kulalamika kwamba mzee vipi.
Hapana, kwa sababu kwa mtu mwenye akili timamu atajua ni nini kitu ambacho kinasababisha ashindwe kuanza hilo darasa. Mimi nafanya kazi kwa watu, nafanya kazi kwenye ofisi za watu, nafanya kazi na msanii, na ninachokifanya wanaona kila siku.
Mimi juzi tu hapa nimetoka, nilikuwa Kenya, nimeenda Nairobi, nilikuwa Mombasa. Kwa hiyo lazima nitafute muda ambao full time ndani ya siku 7 au siku 5 asubuhi mpaka jioni niko free kabisa, ndo naweza nikaanza kufanya hilo swala. Sasa siwezi kusema leo njoeni kesho msije, leo njoo kesho usije, itakuwa haiwezi ku make sense.
Bana, kama ndo kwanza unatutazama, hii ni Tano za Wana, tunapiga story na mwanetu wa maajabu, ndo sisi mtaani tumezoea kumuita hivyo, ila kwa watu ambao wanamfahamu kwa sasa wanamfahamu kama JABULANT, mpiga picha wa Harmonize au photographer wa Harmonize, ndo tupo naye leo katika Tano za Wana. Kuna kipindi ulijaribu kuanzisha brand yako ya nguo ambayo uliipa jina la JB. Hii JB imefikia wapi mzee?
Yani hivyo vitu vyote nina majibu navyo, na sio kwamba labda sikufanya. Hizo nguo zipo tayari, lakini tambua mimi hivyo vitu vyote mzee, labda ningependa kuanza kuwaambia watu, mimi ni mtu ambaye naishi sana kwenye ndoto zangu. Hivyo vitu vyote ninavyovifanya ni vitu ambavyo nishakaa na kuviwaza way back huko toka kabla sijawa hapa. Kwa hiyo sasa hivi naona ni muda sahihi wa kuweza kutimiza baadhi ya ndoto zangu. Kuwa na brand ya nguo, hiyo ni ndoto yangu ya miaka mingi nyuma, na niliplan na nimefanikiwa pia. Brand yangu sikufanyia hapa Tanzania, brand yangu nimefanyia UK, London, I mean UK, right? Kwa hiyo kulikuwa kuna mara ya kwanza mzigo nilivyoagiza ulikuja mzigo mchache, na unajua kule ni nje kutoka hapa mpaka huko kuna mambo mengi, hizo hela za nini za nini, yani vitu vinakuwa vingi, na pia nimeagiza mzigo mkubwa, ndio maana umechelewa, sababu kuna boxer, kuna t-shirt, kuna hood, kuna sandals, kuna I mean full track, yani tracksuit full, kuna cap, kuna round cap. Sawa mzee wangu, yani in short sio kwamba ninafanya vitu kwa kuzingua zingua, no, ni kitu ambacho nimekiplan na tayari nimeshakifanya. Kwa nini hapa katikati nimestop? Kwa sababu ninasubiri mzigo. Nililetewa nguo kama sample, nimeletewa hood zilikuwa kama 8 I mean. Kwa hiyo nikawapa tu watu baadhi na mimi mwenyewe za kuvaa kama 2 nimebaki nazo basi. Kwa hiyo nikashindwa kusambaza kwa watu. Kwa hiyo nimeagiza mzigo wa kutosha, vitu vyote ambavyo nilipost vitu vipo, boxer, sandals, t-shirt, hood, round cap, cap na full track zote zipo. Yeah.
Hebu kwanza tushare memory yako siku ya kwanza ndo ile bwana tunasema bwana leo Jabu unasafiri na Harmonize kutoka Tanzania kwenda nchi yoyote ile, ila ndo kwa mara ya kwanza unaenda kupanda kwenye ndege. Ni kitu gani cha kwanza ambacho unaweza kusema da, hii sisahau, siku ya kwanza napanda kwenye ndege ilikuwa 1 2 3? Hebu tushare iko kitu bwana.
Kwanza before ya kuwa nafanya kazi na Harmonize, mimi sikuwahi kupanda ndege hata kwenda mkoani, sio nje ya nchi. Ilivyokuja kutokea kwa mara ya kwanza napanda ndege, ilikuwa naenda Mwanza kwenye show ya Mwanza 2018 ilikuwa. Unajua usafiri wa ndege uko tofauti labda na usafiri wa gari au bodaboda au whatever, uko tofauti na una protocol. So kwa mara ya kwanza ilikuwa sijui hizo protocol, na mimi ninasafiri, lakini pia kwenye kusafiri nafanya kazi yangu, lazima nimpige picha, lazima ni shoot, maana tulikuwa tunaenda kwenye show, so lazima ni shoot, nifanye nini. Sasa moment ambayo siweza kuisahau, nilikuwa napiga picha na kushoot mpaka sehemu ambazo hazitakiwi kushoot au kupiga picha, kwenye zile labda scanning zile, unajua. Kwa hiyo ilipelekea mpaka uongozi wa pale airport, wale walinzi wanikamata na kufuta nani yangu yote, kamera yangu yote walichukua wakaiformat, kwa sababu walitaka yani walitaka kuni wali mind yani. Kwa mwisho wa siku baada ya kuzungumza nao, hata bosi wangu alizungumza nao, wakajiridhisha, wakasema sasa ona, okay, cha kufanya ngoja tu format kamera nzima. Kwa wakaformat. Kwa hiyo matukio yangu ya kuanzia mwanzo mpaka pale tulipofika nikawa nimeyapoteza. Kwa after hapo ndo nikaona okay. Kwa hiyo mimi pia nina imani huwezi kujua kitu pasipo kukosea na kukutokea kitu fulani ambacho kinahisi labda kitakuwa kwako kibaya au kizuri.
Kwa hiyo baada ya hapo nikaona okay, kumbe ndo hivi, kumbe ndo hivi. Kwa hiyo nikawa nimejifunza hapo. After hapo, baada ya kurudi Mwanza, maana pia nilivyoanza naye kazi mimi nilikuwa sina hata passport. Lakini kipindi hicho mpaka naenda Mwanza ilikuwa tayari na kama wiki naye na nusu nishaanza kufanya naye kazi. Kwa hiyo nilikuwa tayari nimeshaanza kufanya process za kuweza kupata passport. Kwa hiyo nilivyorudi, sikukaa hata wiki nikawa tayari nimeshapata passport. Ndio kuna safari nikawa nimeenda nje ya nchi sasa. Nilienda Lagos, Nigeria. Na nilienda kukaa, nilikaa kama wiki 2 au 3 hivi kasoro. Kwa hiyo mimi binafsi nisiwe muongo, mimi siku ya kwanza nafika Lagos pale, nafika apartment. Yaani nikaanza kujifikiria hivi ni mimi niko hapa au ni ndoto, unajua? Yaani ni vitu ambavyo sikuwahi kuwaza. Unajua maisha yetu ya mtaani mzee wangu tulikuwa tunaishi, tunajua wenyewe na Mungu wetu. Mwisho wa siku nimejikuta tu niko Nigeria. Man, yani bro, yani mimi sikuamini mpaka chozi I mean lilikuwa linanitoka nini. Nimeenda room, nilipofika pale apartment, nikaenda room, bwana room yako hapo na nini fresh. Nimefika pale natoa mizigo nini, mpaka nalia mwana. Chozi linanitoka. Muda si mrefu Konde alikuja kunigongea akaniambia, "Oya mzee tuondoke, maana tulikuwa tumeenda kufanya media tour. Jiandae hapo faster, freshen up nini, twende kwenye nani, kwenye kitu kilichotuleta." Kweli mimi nika freshen up pale, tukabadilisha nguo. Au sio bwana, tukaenda kwenye kazi. Kwa hiyo nilikaa na pia nilipofika nikaona kumbe yani unajua sasa kila unavyoenda sehemu watu wanaishi tofauti. Hata hapa Bongo kwenyewe ukija Dar es Salaam kwa mfano hapa mkoa wa Dar es Salaam tuna formula yetu ya maisha yetu. Ukienda Morogoro wana formula yao. Ukitoka nje ya hapa ukienda labda Kenya wana formula yao. Kwa hiyo kukaa na ku catch up yale mazingira ya pale unaona okay. Kwa hiyo ilivyofika hiyo nikarudi Bongo. Kwa hiyo after hapo sasa ndo nikaanza kusafiri. Mimi passport yangu tena kipindi napata passport ndo kipindi ambacho ilibidi labda wale watu wenye passport zile za zamani serikali ilitaka kwenda, waliwaambia wakabadilishe kwa sababu ya zile passport mpya zile za Tronics. Bro, mimi mwaka ukupita passport yangu nikawa nimejaza. Passport yangu ya kwanza nikawa nimejaza ndani ya mwaka mmoja, hata mwaka wenyewe haukutimia. Mimi mpaka naenda pale immigration naenda ku change passport, wananiambia unataka kubadilisha passport au una passport ya zamani? Nikamwambia no, I have a new passport but it's full. Kwa kashangaa, wewe unasafiri vipi? Mzee, nilikuwa nasafiri kila siku. Mimi ilifika stage Tanzania nakaa mara tatu kwa wiki, mara tatu kwa mwezi. Yaani nimesafiri kishenzi yani. Kwa hiyo ndani ya miaka miwili nikajikuta nimejaza miaka mitatu, I mean, mpaka sasa mimi na passport tatu. Mzee wangu.
Nakubali mzee, nakubali. Kwa hiyo ni noma, tena hiyo ni hatari sana. Hebu tuambie, ilishawahi kutokea siku moja labda katika kazi zako wewe na Harmonize mkatofautiana tu kidogo, labda kuna kitu ambacho yeye kafanya wewe hujapenda, au wewe umefanya yeye hajapenda, ilishawahi kutokea hii kitu?
Hiyo always katika maisha inatokeaga tu. Kukwazana, hamna binadamu ambao mnaweza mkaishi pasipo kukwazana, no. Huo ni uongo. Sometimes either mimi namkosea yeye sana au yeye ananikosea mimi. Lakini kuna ile kitu tunaambiana, maisha yanafanyaje? Yanaendelea. Kwa hiyo kukwazana, kukoseana katika maisha mimi nadhani ipo tu. Na inatokea, ishatokea zaidi ya mara mbili, mara tatu, ishatokea. Ya, lakini tunakwazana, ananiambia. Mimi ninachompendea bosi wangu ni mtu ambaye hawezi kukaa na kitu moyoni. Yaani ukimkosea akiona kabisa au mwamba hapa hapana, kaniboa, anakwambia hapo hapo. Kwa hiyo ni wewe sasa. Usuke au unyoe.
Wiki mbili zilizopita H Baba aliposti posti moja hivi ya kuonyesha kama anamdai Harmonize juu ya ule wimbo wa Attitude, si ndivyo? Ile kitu wewe ulishare na kuandika bosi njoo huku H Baba anadai hela yake, ilikuwaje hadi ukaona ngoja ni share hiki kitu?
Ndio maana sikuposti, niliweka wewe una namba yangu, ndio maana uliona status yangu.
Uliweka kwa status.
Mimi yani nilifanya vile as a joke. Kwa sababu mimi nikifikiria naona kama anafanya vitu ambavyo vinakuwa nonsense. Atasemaje labda anadai hela. Alafu kwa nini udai hela kwenye mitandao? Kwa nini usije hapa ofisini?
Kwa nini usifuate uongozi? Kwa nini usifuate sheria ulipwe pesa yako? Kwa nini uongee mitandaoni? Je, mitandao itakulipa pesa yako? Kwa hiyo mimi naona kabisa, kwa sababu I know, naelewa ilikuwaje mpaka imekuwa hapo, mpaka wakafanya kazi hivi na hivi. Kuna vitu mtu inabidi utumie akili ya kiutu uzima. Kwa hiyo yule ni bro, alafu atumie akili. Hapo tu tuishie hapo.
Basi tuishie hapo hapo kama alivyosema JABULANT, hii ni Tano za Wana bana. Sasa hivi kila nitakachokuuliza nataka kiwe na jibu la ndio au hapana. Sawa? Ulishawahi kwenda kwa mganga?
Hapana.
Ulishawahi kupewa dawa kwamba hii tumia kumroga bosi wako akukubali zaidi?
Nope, hapana.
Una mpenzi?
Of course. Yeah.
Kwa nini alishawahi kukuomba mpenzi wako bana, Jabu ni post hata siku moja?
Inatokeaga na hakuna mwanamke ambaye
Tupo katika jibu la ndio au hapana. Alishawahi kukuomba mpenzi wako mpost?
nikuelekeze kidogo. Unajua ilivyo, eh? Mimi mwanamke ambaye nina date naye, hakuna mtu asiyotamani kuona watu wanamfahamu kwamba huyu ndio mwanamke wa ajabu sijui nini. Lakini I think hata wewe kama unanifuatilia from way, way back, haujawahi kuona mimi nimempost mwanamke.
Alishawahi kukuomba ila ukamwambia hapana, siwezi.
Siwezi, kwa sababu account ya Instagram zile social media zangu zile zipo kwa sababu ya kazi yangu ninayofanya. Kwa hiyo siwezi kudistract kazi na mambo yangu binafsi.
Basi tuendelee hapo hapo katika ndio au hapana. Ulishawahi kufikiria kumsaliti?
Hapana, nampenda sana.
Bana, Tano za Wana tulikuwa tunapiga story na mwanetu wa maajabu. Ngoja twenzetu tukasikilize ngoma zake tano ambazo anazipenda na anazozikubali zaidi. Enjoy.
Tano za Wana. Namba 5.
Ngoma yangu namba 5 ni Kwangwaru. Na kwa nini ni Kwangwaru? Ni nyimbo ambayo kabla ya kuanza kufanya kazi na Harmonize, ni nyimbo ambayo nilikuwa naipenda sana. Na nilipokuja kufikia tamati ya kuwa nafanya naye kazi, man, kwa nikawa sasa ninaona mbona kama hivi ndio huyu mwamba ndio nipo naye hapa ninazunguka naye. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo kwangu ina historia, nilikuwa ninaiplay muda mwingi sana home, na nyimbo ambayo naipenda mpaka kesho kutwa. Yeah, kwa hiyo hiyo ndio nyimbo yangu namba 5.
Namba 4.
Na nyimbo yangu namba 4 itaenda kwa Stereo. Ile nyimbo inaitwa Feel at Home. Ile ni nyimbo ambayo nilikuwa naipenda sana. Mara nyingi unajua mimi ni mtoto Ukonga, eh? Kwa hiyo ni nyimbo ambayo nilikuwa ninaisikiliza kwa mara nyingi sana. Na nikiangalia Stereo aliweza kuizungumzia Ukonga, yani hakutaka kuficha, sijui labda umemapproach labda mwanamke unaishi Ukonga kwa kutaka kuanza kujihisi, oh mimi sijui ninaishi Mbezi Beach au Sinza. No. Yeye alisema ninaishi Ukonga na akakuelekeza ukishuka zako Mombasa pale, wewe chukua zako ndinga au bajaji, shuka sehemu fulani. Kwa hiyo ile nyimbo ninaipenda kwa sababu ime represent Ukonga vizuri. Yeah, hiyo ndo ngoma yangu namba 4 inaenda kwa bro, my brother, my best friend, ni mwanangu sana Stereo. Yeah.
Namba 3.
Nyimbo yangu ya tatu ninaipeleka kwa mdogo wangu Ibra. Hii nyimbo mimi binafsi myself naipenda kwa sababu kaimba kwa hisia sana, na ukisikiliza hata tungo zake, mashairi yake, I say unaweza ukawa ni mmoja wapo wa hiyo message, yani ikawa imekutouch. So hii ni nyimbo ambayo ninaipenda sana, na kipindi inatoka nilikuwa ninaisikiliza sana muda mwingi sana, hata nikikaa ofisini nikishamaliza vitu vyangu na pray. Mpaka leo hii mimi ndio nyimbo yangu pendwa katika nyimbo zake Ibra alizowahi kutoa. Ya, ninaipenda sana. Inaitwa Nani kutoka kwa Ibra Chinga Mtumbadi. Enjoy it.
Namba 2.
Okay, nyimbo yangu namba 2 nampa Mwanangu Mario Omari. Ni nyimbo kali, ni nyimbo ya vibe. Mimi napenda vibe, yani ukiniuliza kwa nini ninaipenda nakupa sababu tu nyingi, lakini ni nyimbo tu ya vibe na nini, inaitwa Bia Tamu ya Mario. Nyimbo yangu namba 2 nampa Mario, Bia Tamu.
Namba 1.
Pamoja ningependa kumpa tena my favorite artist kwenye maisha yangu. Kiukweli mimi napenda mziki mzuri, na kuna mtu anaweza akakaa akasema huyu anafanya hivi kwa sababu labda ni bosi wake na nini. No. Kiukweli mimi ninapenda mziki mzuri na maisha yangu napenda mziki kushinda kitu chochote. Ukiachana na vitu vingine, mziki nadhani ndio style yangu, inaweza ikawa hata namba 2 ukiachana na vitu vingine ambavyo mimi navipenda kuvifanya. Ningependa nimpe Harmonize pia, my boss, my brother, my family, Mwaka Wangu. Na kwa nini ni Mwaka Wangu? Ni nyimbo pia ina history kwangu, na ni nyimbo ambayo hata video yake mimi ndio nimeshoot, na ni nyimbo ukiifuatilia, ukisikiliza, ni inspiration song, ni nyimbo ya kijamii, ni nyimbo ambayo imewatouch, inamtouch kila mtu. Ni nyimbo ya kuishi muda mrefu. Mimi mpaka leo hii ninajiproud kuishoot hiyo video, yani kushiriki katika hiyo nyimbo. Mpaka juzi mimi nimeangalia, hata leo hii ukikaa ukienda hata YouTube hapa ukiangalia nyimbo hii utaiona bado iko trending. Ukiangalia hapa kwa Tanzania, Mwaka Wangu by Harmonize video, I think itakuwa bado trending. Let me see. Yeah, iko trending sasa hivi, iko trending 79 on trending. Kwa hiyo unakuja kuona ni nyimbo na ina miezi 3 tokea itoke. Ni nyimbo inspiration song na ni nyimbo pia ya kila mtu. Kila mtu ukisikiza nyimbo ni ya kwako na inakuhusu pia. Kwa hiyo ningependa kumpa namba 1 Harmonize pia, Mwaka Wangu. Enjoy it.
Tano za wana. Tano za wana. Kupita J&R Mtita TV.
Tumetoka kutazama Tano za Wana, playlist nzuri kabisa aliyotutengenezea siku ya leo JABULANT. Au vipi? Umesikia ngoma yake kuanzia namba 5 mpaka namba 1. Namba 1 kajipa shavu yeye mwenyewe, ngoma ya ambayo kahusika katika kuidirect ile video inafahamika kwa jina la Mwaka Wangu. Au vipi mzee wangu? Nashukuru sana kwa time yako.
Asante sana.
Labda neno la mwisho kwa washikaji ambao wanakutazama.
Neno la mwisho kwa watu ambao wananitazama, mimi nipende tu kuambia vijana wenzangu, kila kitu kinawezekana. Mungu ni wa kwetu wote, wenyewe wanakuambia. Kwa kikubwa kwenye position yako hiyo hiyo, wewe usikate tamaa, pambana. Ipo siku yako utafikia tu malengo yako ambayo unajiwekea au unatamani kufika hapo. Kwa hiyo muda wako ukifika, pambana. Ninajua mtaani tunapeana sana, tunakatishana sana tamaa. Kwa hiyo hiyo hali vumilia tu, ila wewe kaza kwenye ile sehemu yako ambayo unaamini mimi nitatoka hapa. Yaani kazia tu hapo hapo, usikate tamaa, usichange location, mara leo si unafanya hichi unafanya hichi. Hapo unakuwa unajiondolea ile bahati au nani, yani tuseme sijui nini, lakini I think utakuwa unanielewa mimi ninachozungumza. Wewe stick tu kwenye kitu chako kimoja unachofanya, muda wako ukifika utafanikiwa tu, na Mwenyezi Mungu ni wa kwetu wote. Yeah, ni hayo tu. Yeah.
Neno zuri kabisa kutoka kwa JABULANT kwamba stick kwenye kile ambacho unachokifanya. Au vipi? Kama wewe ni mfanyabiashara, endelea kukomaa na biashara yako. Kama wewe ni mwigizaji, bakia hapo hapo kwenye uigizaji, komaa. Kama wewe ni mwanamuziki pia, bakia kwenye muziki wako mzee, komaa, ipo siku tu. Kama wewe pia ni kameramani kama Tony au Sam Babylon, kiroho safi naye komaa tu hivyo hivyo, ipo siku utatoboa. E bana, ilikuwa Tano za Wana. I hope umeenjoy sana.
Tano za wana.
Oi, pointi ni nini?
Ngoma namba 1 ilisema mwaka huu ni wangu, au vipi? Huu ni mwaka wangu. Hata wewe pia unaonitazama, huu ni mwaka wako. Haina haja ya kukaa kizembe mzee. Komaa, stick katika kile unachokifanya, au vipi? Inaitwa Tano za Wana. Tumepiga story na mshikaji wetu wa maajabu Jabulanti. I hope uko umeenjoy, au vipi bana? Endelea kuenjoy na vipindi vinavyoendelea kupandishwa kupitia YouTube channel yetu ya J&R Mtita TV. Kikubwa usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, usisahau kulike na kucomment na kushare moment zote unazoziona kupitia YouTube channel yetu. Heshima za kutosha sana ziende kwa Ton Director kwa kufanikisha zoezi zima hili, bila kumsahau Mnyamwezi Sam Babylon pia naye kwa kuhusika katika zoezi hili hapa hili. Heshima za kutosha zifike kwa mabosi wangu J&R Mtita Saloon, wamenifanikisha niweze kung'aa hivi. Ukitaka kupendeza kama mimi, kiroho safi, fika zako pale Mtita J&R popote pale, kama upo zako Temeke, upo zako Buguruni, uko kote matawi yapo, unaweza kwenda na kuenjoy zaidi bana. Tukutane next show.
Tano za Wana. Tano za Wana. Kupita J&R Mtita TV.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.